Kwanza niungane na nyinyi kumshukuru Mwenyezi Mungu. Alhamdulillah, tumepita kwenye mengi na leo alhamdulillah tumekutana hapa tukiwa wazima, na sio wazima tu, tukiwa na furaha kweli kweli. Mpaka wenzetu wanatushangaa, hawa jamaa chori chori wanashangaa, hawa jamaa wana furaha ya nini baada ya yote haya? Tuwe na wasiwasi gani? Na sisi Wazanzibari wametupa kauli yao, wametupa ridhaa yao, au vipi? Sasa mwizi ana raha jamani? Ulioibiwa utasikitika, lakini utakosaje raha? Na kuibiwa si ubwege jamani, ni kwa sababu tu kuna mwizi mmoja, tena kama wetu sie mwizi mzoefu. Ndio balaa, ukikaa mtaani kuna mwizi mzoefu, na huyu wa marai kibaka anaiba mchana kweupe. Maana ingekuwa kuiba au kuibiwa ni ubwege, unajiuliza wale wanaoiba misikitini je, si wanaiba mali ya Mwenyezi Mungu? Mtu anachukua misahafu, au sio? Anapanga, anaikanyaga, anakwenda kuiba saa kwenye msikiti, au sivyo? Sasa kuibiwa ni ubwege? Wengeiba misikitini? Ni kwa sababu kuna mwizi mmoja tena mzoefu, na huyu wa kwetu sasa kibaka, au sio? Kwa hivyo tumshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tumepita tuliopita, tupo, safari inaendelea. Safari ndugu zangu, tumemaliza awamu ya mwanzo ya safari, sasa tuko awamu ya pili ya safari yetu, lakini safari inaendelea. La pili, naomba kwa dhati kabisa, najua hata nikikopa, hata nikiazima, sitapata maneno mazuri, maneno yanayoakisi namna gani ya kuwashukuru ndugu zangu nyote, siwezi kuyapata. Kuwashukuru viongozi wetu, kuwashukuru wagombea wetu, kuwashukuru mawakala wetu. Kwa hakika mimi kiongozi wenu mlionipa kazi hii, hakuna jambo ninaloona raha, hakuna jambo ambalo linanipa amani, hakuna jambo linalonipa nguvu kuliko kuwa na nyinyi na kwa jinsi tunavyotekeleza kazi zetu. Wanasema hata kwenye biashara, mali ya mwanzo si gari, mali ya mwanzo si jengo, mali ya mwanzo ni watu ambao unao wanaofanya kazi. Na mimi nasema kwenye chama, chama ni watu, na ukiwa na watu kama tulionao, basi huna sababu ya kuwa na wasiwasi. Kwa hivyo ndugu zangu, mimi naomba niwashukuru sana nyote kwa pamoja, na ndio madhumuni ya mwanzo ya safari hizi, kuja kuwashukuru kwa kazi kubwa ambayo tuliifanya, kwa maumivu tuliyoyastahimilia, kwa machungu tuliyoyapitia, kwa mateso tuliyoyahimili, kwa machozi ambayo yametutoka, kwa majonzi ambayo tumeendelea kuwa nayo, kwa maumivu ambayo tumeyapitia. Najua kwamba ni maumivu ambayo hayaelezeki. Tumepita katika tanuri lilokuwa zito, lakini alhamdulillah Mwenyezi Mungu katupitisha salama. Katupitisha salama kwa sababu ya uwezo wenu. Mimi naomba niwashukuru sana, na naomba siku zote tukumbuke kwamba maumivu yenu ya mmoja mmoja Kwangu mimi ni kwamba yote ya kwenu baadaye na mimi ndiyo ninaokuja kuyabeba, mimi na viongozi wenzangu. Wakati mwingine unasema leo dozi ya leo ishanitosha. Waomba wengine basi haya utakuja kunieleza kesho. Leo ishajaa, haina pakukaa. Siku ile ya uchaguzi wa mapema, wengine walikuwa wananipigia simu, wananiuliza, mwenyekiti, hata hili tutulie? Naambia hata hilo tulia. Hiyo ni katika sehemu ya mbinu zetu za mapambano. Kwa hivyo hata hilo tulia. Unamwona mtu hajaridhika, huyu mwenyekiti vipi, lakini mbona leo sio yule tulomzoea? Tulizoea mtu madhubuti, hapa hata naambia kata sikio utie mkobani ukimbie, mbona leo ananiambia nitulie? Jamani, wengine mliokuwa mkini kweli si kweli? Wengi mliona mbona leo huyu jamaa kabadilika, hii sio omo, hii sabuni ya kipande imekuwa au sio? Lakini jamani, huo ndio uongozi, au sio? Nilijua kwamba nikisema yataharibika zaidi, na kama alivyosema makamu mwenyekiti kwamba tusingefika leo hapa, dunia ikaona uovu wa watu wetu, uovu wa wenzetu. Ndugu zangu waliokuwa wameyapanga walipanga makubwa. Kisiwa hichi kidogo kilijazwa majeshi mpaka hawana pa kukaa. Polisi mbali ya wakaletwa mpaka kutoka JKT, nao wakafanywa polisi zaidi ya 300, wote kuja kupambana na wewe unaidai haki yako. Sisi si watu wa vurugu, sisi si watu wa purukushani. Nchi hii nchi ya wastaarabu, na ndio maana kuna wakati walikuja, niliwaambia, nadhani tulikuwa sijui kama Garagara au wapi Unguja, nilikuwa nawapa hadithi ya ibilisi wao mmoja aliyokuja kuniuliza, mwisho akaniambia kwamba ina maana ACT mara hii mtatia watu barabarani. Nikamwambia sisi hatutii mtu hata mmoja barabarani. Tulisimama na kauli yetu, hatukusimama. Lakini nikamwambia inshallah mara hii atakayeingia barabarani ni Mwenyezi Mungu mwenyewe na mtamuona. Mchanifahamu? Niliwaambiaje? Atakayeingia barabarani mara hii Mwenyezi Mungu mwenyewe, kwa maana rehema za Mwenyezi Mungu ndio zitakazoingia barabarani. Hata nyie msioamini mtaziona.